Huyo mbirikimo na sura yake mbaya, she is lucky that at least I had mercy nikampea huyo mtoto. Acha alinde huyo mtoto. She will end up just like her mother, unmarried, single and miserable. Mama yake baada ya kuiyo mahali alizaliwa ndiye ako hapo miserable, living miserably. Eh? Hmm? Ah, there is nothing that's going to change. She will end up just like her mother.
Ah, ah, nani captain? So mtoto wachana na mtoto, wacha igrow, wacha ni usitusi mtoto.
Mimi sijasema juu ya mtoto, nimesema she will end up just like her mother, single and miserable. Hmm? My kid is my kid, is never change. That's my pride. Huyo ni mtoto wangu. He has my pride. Eh? Hiyo ni damu yangu. It flows through toughness. He's just like his dad. All my kids are like me. So nothing will change. Hakuna kitu yenye ita change. Hata niongee vibaya, niongee nini, is mine. Nothing will change. Apige aweke matako kwa ukuta, ajigongeree, and she will be the one who will be coming begging. Mimi, I will not be begging. I can assure you 100%. Hmm? She will be the one who will be begging, not me. I can assure you 100%. Hmm? Mimi, I'm very focused on other things. She thinks
Sijui shida ni nini na watu, sielewi hata kidogo. Shida ni nini na watu? Haswa hawa watu wenye wanaelekea age ya pale juu juu hivi. Hawa watu wa age ya juu juu hivi na kiburi mingi mingi. Jana juzi, few days ago, tumekuwa tukiongelea story ya James Opande na kitu amefanyia that lady mwenye alikuwa naye kwa bar. Okay? You people mkakuja mkatetea mkatetea mkatetea. Now, hii ni ingine ya Captain Samir. Unaenda unalala na mtu, unampea mimba, and after that unamwongezea kumtukana pamoja na mamake. You understand? Not only that, unaongezea tena kuanika uchi wa huyo mtu. Hivi ndo tutaendelea tu kutulia hivi ati yo sijui wanawake ni malaya, sijui wanawake ni this, wakati wanaume hata yani hakuna mtu anaona ni kama wanakosea. Mumeingililia Geoffrey Mosiria pale kwa TikTok. Geoffrey Mosiria karibu hata alie, hata amenishangaza na yeye anaingia live kujibu watu, karibu alie juu ya kuingililiwa since alijaribu kudefend yule demu. Why should a grown up man unaenda una record mwanamke na unamwanika uchi wake? Why? Kwanza kama huyu Captain Samir, unakuja aje unatusi mtu na mama yake? Kwani wewe ukienda ujuane na huyo mtu mweke mahusiano, haukujua amelelewa na single mother? Kwa nini utusi mtu na mamake? Why? These are the kind of men sambulia huyu nani huyu James Opande. You think unaweza expose someone's body and you walk freely? We kazi yako ni kulalanga tu na wasichana. Kazi yako ni kusambaza cervical cancer from one person to another. Eh? Kwa kinembe moja hadi ingine, kusambaza ma infection and then unawaanika. Hata mtu kama Hannah Benta ni mtu amezalia Captain Samir. That girl alikuwa na enough respect hadi aka keep that pregnancy hadi akamzalia, but bado unakuja kumtusi na kumwaibisha kwa social media. Nyinyi watu mnaona kama hiyo ni kweli yake? Huyu mwanaume anafaa achukuliwe hatua, anafaa achukuliwe hatua nzito hata kuliko ya huyo James Opande. Wacha tuiteni tu mwiko mwiko, call a spade a spade. If mtu amekosea, sema tu peupe amekosea. Haiwezi kuwa ati kila wakati unaenda unatongoza wasichana kwa social media, na mimi hata nashindwa venye hawa wasichana kwa TikTok, my influencer whatever, mko desperate. Mko desperate to an extent. Kwanza mimi nakumbuka Hannah Benta akisema, "I'm not the birthday girl, I'm the birthday girl co-wife." Nakumbukanga hiyo kitu hadi nasikia mwili imetetemeka. How desperate are you people? Desperate kabisa. So mwezi kuwa desperate hivi, unaacha mtu anakutumia anakutumia anakutumia, eh? Mwishowe ni kulia hapa, mumepigwa mapicha, mumeanikwa and all that. Maze guys, hii story ikome. Yes, uko na US citizenship, probably makosa utacommit Kenya haiwezi solviwa na huko US, but again Mbona usikuwe na respect, self respect? Mbona usiheshimu mwili ya mwanamke? Because kuanika mwanamke mmoja ni kama umeanika your entire family. Wakati umenianika, mi sina tofauti na dadako, sina tofauti na mamako. The difference ni miaka na damu. Yule ametoka pale, mi nimetoka. That's the difference. So you should be ashamed of yourself. Wakati mna sifu sifu hawa wanaume wamekosa tabia, kazi ni kuanikanga wanawake. Unafaa feel ashamed of yourself bwana, because it's not funny. It's not. Heshimu mtu. Naweza niambia Captain Samir ni mtoto? No, huyu ni mzee ako huko 40s. Ako huko 40s, ni mzee. Ni mzee tu kama James Opande, ni mzee tu, ni venye tu wameamua kukomaa bila akili, ni wazee. Kwa social media we can do different contents, but kuonyeshana mwili ya mtu, it's not one of the content we should be doing or celebrating. Why una celebrate nini ukianika mwanamke? Why are you so happy ukiexpose mwili ya mwanamke? Eh? Kwani ile msemo ya before unifanyie mambo ya kumbuka kale kauzuri kamoja nishai kufanyia. Hata Biblia inasema upendo hufunika wingi wa dhambi. You once loved that person. Sasa hivi venye mume break up, kwa nini msiachane tu hivyo hivyo flat flat? Usiniaibishe nisikuaibishe, let it go like that. Lazima uanike mtu. Ni wanaume wanafaa washikwe, wapelekwe ndani kwanza, wafinywe. Wafinywe hata na pliers kidogo, wafinywe hizo tusehemu nyeti twao hadi wakomae. Because that's the only way to make someone like this akomae. Ufinywe vizuri sana. Kila wakati wanawake ati unaanika aje wanawake zaidi ya watatu wenye umelala na wao, kisa na maana wamekuacha na utaki wa move on. Na ni wanawake, mmoja ako na ball, mmoja ako pregnant, mwingine already amekuzalia, amezaa ako na mtoto, mwingine ni new mom. Na nikiimagine postpartum venye inapeanga mtu depression. Ukishazaa kuna ile depression tu inashikanga mtu tu yenye hata hujuangi inatokanga wapi. Mbona anapenda akiwafanyia videos sijui kwa TikTok, but she's going through a lot. Postpartum depression is real, guys. So watu kama hao mnasifu sifu kwa nini ati mnawaabudu abudu pale TikTok for what? For what? Mkiona Geoffrey Mosiria anaongea mshamtukana, mmetukana pande hii pande hii, mmetukana pande hii. Kwani hamujazaa wasichana? To those men wenye wanasupport wenzao wakianika hizi vitu, hujazaa msichana? Eh? Kuna wengine wakiongea mi naweza waelewa kama Kibe, huyo naye wacha ongee, lakini the rest of you hamjazaa wasichana? Ama you are the type of men mwenye bibi akizaa msichana unamwacha? Sitaki wasichana kwangu. Are you that kind of person? If uko na msichana, we ni mwanaume na uko na msichana bwana, jaribuni sana sana kufikiria when it comes to this your fellow men wenye wanafanya vitu kama hizi. Kuanika mtu haifai kuwa whatever happened. Unajua watu wanajifanyanga watakatifu huku. Watu wakishikana wawili hufanya vitu mingi sana za ajabu ajabu. Tunafanyanga mengi sana ya ajabu. But it doesn't mean ati unianike uchi wangu. Tulikuwa sisi wote wawili. And it doesn't also mean that we should judge them. Pia niliona kimubaba kia US kimefanya video about ule huyo Marion. Ati alizaa akiwa 17 ni sijui. Let me tell you, kuona Masai, huyo msichana mwenye alianikwa na James Opande ni Masai. Kuona Masai msichana amejitoa kwa early marriages. Salute that girl. If huyo msichana Marion alikuwa amepelekwa kuoleka, alikuwa amepeana kuolewa at the age of 17 na akamanage kutoka kwa hiyo marriage, mpigie salute. Na hata amesoma, ati anasoma na bado anasomesha mtoto wake, mpigie salute. It means that Wamasai wameanza ku develop.
Kitu yenye tunataka kama Wakenya. Unataka life tu iwe kama kitambo kwenye hata haungepatana na Masai mmoja. Siku hizi ndio unajua, hata siku hizi Nairobi hapo unatembea unaona Masai anaongea Kizungu, Masai anafanya kazi mzuri, Masai kuonekashana that community ina develop. So mwache kujudge huyu dem because even the Masai people will tell you that msichana kujitoa pale kwa zile culture ni ngumu sana. Juzi tumeona mwingine hapa akichapwa na mabradha zake. Watu kama Captain Samir na huyu James Opande ni wanaume wanafaa washikwe wafinywe vibaya sana. Si vizuri, ni totally wrong kwenda wanike uchi wa mtu, whether alikuwa malaya. Angetaka umalaya wa kujianika, kuna OnlyFans, angeenda na huko ajianike na huko. So bwana, kweni na adabu as you grow old, ukizeeka zeeka na adabu zako kwa mikono.